Je, unamfahamu Ibrahim Traoré, kiongozi anayefanya makubwa nchini Burkina Faso? Wananchi wanamtambua kama shujaa wa Burkina Faso. Amekuwa akitajwa sana. Je, hili linatokana na nini? Ni rais mwenye umri mdogo zaidi duniani kwa sasa, ana miaka 37 sasa. Ibrahim Traoré ni kiongozi wa kijeshi aliyechukua hatamu za uongozi baada ya kumpindua Luteni Kanali Paul-Henri Damiba Septemba mwaka 2022. Shujaa huyu wa Burkina Faso mpaka sasa ameweza kupanga upya jeshi, kununua vifaa vipya vya kijeshi, kuajiri maafisa zaidi ya 10,000 ili kurejesha udhibiti wa maeneo yaliyokaliwa na magaidi ambayo yalikuwa karibu asilimia 40 ya nchi. Pia ameweza kupunguza uhusiano wake na Ufaransa na kugeukia washirika wapya kama vile Urusi, Uturuki na China. Amekataa mikopo kama ya IMF na Benki ya Dunia akisema Afrika inaweza kujitegemea bila masharti ya Magharibi. Ameanzisha viwanda vya ndani na kuongeza uchukuzi wa rasilimali za ndani kuliko kuuza nje bila faida kubwa. Mei 2024, Traoré aliongeza muda wa uongozi wa mpito wa kijeshi kwa miaka 5 hadi 2029 akiahidi kuimarisha usalama kabla ya kurudi kwenye demokrasia. Huyo ndio shujaa wa Afrika Ibrahim Traoré. Una jingine lolote la kumwelezea? Tupe maoni yako.